Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafahamika kwa jina la Paul Makonda ameshtua wananchi baada ya kuposti posti ndefu ambayo inahusiana na maisha yake. Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram alitumia fursa hiyo kuposti picha hii hapa kama inavyoonekana na kuandika maneno marefu, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na ishu ambayo anahisi inamkabili. Paul Makonda ameandika kwamba nafahamu kuna wakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Akawataja watu hao katika makundi hayo matano. Kundi la kwanza alisema ni wauza madawa ya kulevya. Kundi la pili wanufaikaji na madawa ya kulevya. Kundi la tatu ni mashoga. Kundi la nne wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli, na kundi la tano waliowahi kuwa sehemu ya akeka dash dash. Afu akasema nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya kuhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza, Paul Makonda akawa ameandika. Akasema pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar es Salaam, hayo ndiyo malipo yake. Mbili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, hayo ndiyo malipo yake. Mtu anayejenga hospitali, aliyejenga ofisi za chama cha CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa, mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali, mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa, pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakapo nikamata nionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Akawa ameandika hashtag ukiona maji yametulia basi jua kuna kina kirefu. Mpenzi mtazamaji, haya ndo maneno ambayo ameandika Paul Makonda kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kuandika kwamba ameshasikia na amegundua njama kama kuna watu wanataka kumuua na wengine wanataka kumpeleka mahakamani na kumfungulia kesi ya kuhujumu uchumi. Mpenzi mtazamaji, sasa Paul Makonda baada ya kuandika hivi, watu mbalimbali walikuja wakaanza kutupia comment zao hapa. Mpenzi mtazamaji, sio mbaya na mimi nikaanza kukusomea comment baadhi ya watu. Kuna huyu anajiita ACMTZ anakwambia ulikuwa mnyonge wapi? Toa kelele hapo Manara ulimweka ndani kisa nini? Huyu anaitwa, comment yake ndio hiyo. Kuna mwingine anaitwa Nancy anakuambia mbengo zitafunguka, labda alikuwa anamaanisha kwamba mbingu zitafunguka. Kuna mwingine anaitwa Ngubaji anasema ila bro wewe ulikosea sana. Kuna mwingine anaitwa Joel Kinga anasema Mungu ni mwaminifu, anakwambia hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Naamini sauti yako itasikika na Mungu atatenda kwa wakati. Wewe kwangu ni mmoja wa viongozi ninaowapenda, hauna makando kando, usichoke kupambana, kataa wahuni. Huyo anaitwa Joseph Makinga amempa moyo Paul Makonda na kumwambia atulie. Kuna mwingine anaitwa Prego anakuambia msiona na kazi, anakuambia murudi vijijini. Anakuambia kuna mtu anakuambia naungana, anakuambia kuna vitu naungana na wewe, mengine hapa ulikuwa unafanya vitu vya hovyo sana, labda tu ungesema kuwa nilipokosea nisameheni, ningekuelewa. Huyu anaitwa Prince Sangola, yeye anasema kwamba kuna vitu naungana na wewe, ila kuna mengine hapa ulikuwa unakosea, kwa hiyo angetakiwa Aombe msamaha. Kuna mwingine anaitwa Henry Benito. Benito anasema mtetezi wako yuhai, mtwike faza ako. Anakwambia kuna mwingine huyu anakwambia Zepi, siku hizi hupati raha kwani huenjoy kwanza sasa hivi. Huyu amerudia. Kuna clip moja Paul Makonda alisema katika watu wanaokula raha maishani yeye ni namba moja. Sasa huyu ndo anamwambia vipi, siku hizi hupati raha. Kuna mwingine anaitwa John Rose anakwambia kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huyu anaitwa Clara anakwambia pole sana, jua kuna ambao tuliona umefanya nini, lakini Mungu akupiganie. Kuna mwingine anakwambia utavuna ulichokipanda. Huyu anaitwa AB Kipenzi. Kuna mwingine anakwambia au basi. Anakwambia nilikuwa nataka kusema au acha tu. Kuna mwingine anakwambia tupo nyuma yako. Huyu anaitwa Reagan Hasto anaambia tuko nyuma yako. Kuna mwingine anasema Judith, yeye anasema Mungu yupo kwa ajili ya wewe haki. Anasema walemavu wepi tena mzee wale waliokula virungu mikoani kwako. Kuna mwingine akatumia neno baya hapa hatuwezi kulitamka. Kuna mwingine anasema Baba Keban half man half amazing the next MP. Huyu anaitwa Doris Mhangazo. Yeye amempa shara pale. Kuna mwingine anaitwa Office Kaiva anakwambia never give up mwamba, pambana mpaka tone la mwisho. Huyu anaitwa Bahenge anamwambia God bless you Paul Makonda. Huyu mwingine anakwambia omba sana Mungu mzee, anaitwa Alexandra. Kuna mwingine anamwambia pole blaza, ni kweli umetenda mazuri na hayajifichi, mi nipo na wewe. Huyu anaitwa Lihudhi Junior. Kuna mwingine anaitwa Uli Home anakuambia Mungu awe kinyume na madai yao, waangamie wao kabla wewe haujaangamia. Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Mungu, anaitwa Buprovze Filipo anakuambia Mungu awe upande wako mkuu, mwamini yeye tu na wadau wako watasambaratika wenyewe. Mwingine anasema da, very sad, I hope utapita na hili. Huyu anaitwa Rose 15. Huyu anaitwa Letrov anakuambia pole sana. Baharia Official anasema malipo ni hapa hapa duniani. Kuna mwingine anakuambia huyu ni Eliza Juliet anasema namba 3 ulisaidia sana, sasa hivi chafu upo wazi wazi. Huyu amesema katika pointi zile tatu ambazo Makonda amezitamka sana hapa, anakuambia ulisaidia sana. Mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana. Kuna mwingine anasema mafisadi ya nchi hii ndio maana leo hospitali alianzisha JPM imebaki magofi tu, sasa ukiuliza unaambiwa hela hakuna, laba mchangie. Huyu anaitwa Buhenge. Mwingine anaitwa Kipumbwi, Kipumbwi 5 anasema nafikiri mtu mkubwa kama wewe hapa sio pahala sahihi, ama hauna imani tena na vyombo vya dola. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia comments ni nyingi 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 sana. Wewe mwenyewe unaweza ukatupia comment yako hapa. Nadhani Paul Makonda atapita, ataona comment yako, ataona ushauri wako ambao utampa kutokana na comment zake. Hii posti ameposti karibia saa moja, lakini mpaka sasa hivi mpenzi mtazamaji kuna comment zaidi ya 25,000 mpaka muda huu, na sisi tunakwenda hewani. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, sitaweza kuzisoma zote, ila pia unaweza wewe mwenyewe ukatembelea katika ukurasa wake wa Instagram, anafahamika kama Baba Kegan, ukasoma vizuri ujumbe huu ambao aliuandika Bwana Paul Makonda, na wewe mwenyewe unaweza ukatupia comment, yeye atapita ataona comment yako. Labda tu kama wanaweza au sio mbaya zaidi, nianze nirudie tena alichokiandika Paul Makonda. Amesema nafahamu kuna mkakati unaotarabiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Akawataja pale wauza madawa ya kulevya, wanufaikaji wa madawa ya kulevya, mashoga wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli waliowahi kuwa sehemu, na nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao Moja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya kuhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza, pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar es Salaam, hayo ndiyo malipo yake? Hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unatetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za chama cha CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa, pamoja kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Ukiona maji yametulia, jua kuna kina kirefu. Hayo ndio maneno ya Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye ameposti kabla saa moja iliyopita. Wewe unasemaje? Unampa ushauri gani bwana Paul Makonda? Tupia komenti yako hapo, nadhani ataikuta na atasikia na atafanyia kazi ushauri wako.